Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So tunaendelea na examples za Poisson distribution. So look at this one. Hii ni Poisson distribution, ushapewa mu ni 2. Anasema find huyu hapa. So huyu itakuwa ni sasa tuna 1 minus, so we're gonna have sasa na 2 sasa na 1 sasa na 0. Yeah, so sisi tunajua kwamba huyu ni sasa na mu pa x e power negative mu over x factorial. Kwa hiyo huyu sasa itakuwa ni 1 minus, so this is gonna be mu ni 2 eh. It's gonna be 2 squared e power negative 2 over 2 factorial plus 2 power 1 e power negative 2 over 1 factorial, and then plus 2 power 0 e power negative 2 over 0 factorial. Yeah, so hii itakuwa ni 4 over 2 ni 2, 2 over 1 pia ni 2, alafu 1 over 1 ni 1. Kwa hiyo itakuwa like tusema p x is greater or equal to 3 itakuwa ni 1 minus sasa na 1 minus 2 e power negative 2 plus 2 e power negative 2, right, and then plus e power negative 2. Kwa hiyo huyu sasa itakuwa sasa na 1 minus 5 e power negative 2. So use a calculator hapo utapata ni 0.323. Yeah, so the probability kwamba x is greater or equal to 3 kwa swali letu ile jibu ni 0.32 what? 3. That's example 1. Let's see example 2. Example 2 anasema a survey conducted in a certain village shows that the probability that a person is suffering from malaria ni 0.001. Determine the probability that out of 2000 people, kwa ndio hivyo eh. Kwa hiyo mu ni sawa na np eh. Kwa hiyo huyu zidisha kwa unapata ngapi? 2. This mu. More than 2 suffer from malaria. So more than 2 manake nini? Manake probability that x is greater than 2. Kwa hiyo itakuwa ni 1 minus, yeah, kwa sababu amesema more than 2. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba ni sawa na mu power x e power negative mu over x factorial, lakini mu tumepata ni ngapi? You can see here mu tumepata ni 2. So hapa mu ni, but mu is 2. So probability kwamba x is greater than 2 itakuwa ni 1 minus, so it's just 2 power 2 e power negative 2 over 2 factorial plus 2 power 1 e power negative 2 tena, sorry, e power negative mu over 1 factorial plus 2 power 0 e power negative over 0 factorial hivyo. So you can see hapa again itakuwa ni 1 minus, so this one is 2 e power negative 2 jumlisha 2 e power negative 2 jumlisha e power negative 2 kama hivyo. So huyu jumlisha huyu jumlisha huyu ni 5 e power negative 2. Kwa hiyo probability kwamba x is greater than 2 ni 1 minus 5 e power negative 2, ambayo tuliona ni sawa na nini kama kwenye example 1 eh. So probability of x is greater than 2 ni sawa na 0.323. Yeah. Kwa hiyo example 2 part A ndo hiyo. So part B, exactly 3 will suffer from malaria. So exactly 3 will suffer from malaria ni hivi eh. Kwa hiyo itakuwa ni mu ambayo ni 2 power 3 e power negative mu over 3 factorial. So use your calculator there. What's the answer? If you use your calculator there, you get is 0.1805. So exactly 3 will suffer from malaria. Jibu ni hilo hapo. Now this is example 2. Let's see example 3.
Example 3 anasema the probability that there is a defective part in a shipment of computer component is 2%. Kwa hiyo probability defective ni 2% ambao ukigeuza into decimal inakuwa 0.02. So give your answer correct to 5 decimal places. The probability that out of 500 components, n 500, 2 are defective. Kwa hiyo tunatafuta x sana mbili. So mu ni NP. Kwa hiyo nitachukua 500 times 0.02. Kwa hiyo nitapata nini? 10. Kwa hiyo tafute probability that exactly 2 are defective. Kwa hiyo tunajua huyu again sasa tuna mu power x e power negative mu over x factorial. Kwa hiyo huyu sasa exactly 2 are defective itakuwa sasa na mu ambayo tumeona ni 10 power 2 e power negative 10 over 2 factorial, ambao if you use your calculator ni 0.00227. Amesema correct to 5 decimal places, ndo hiyo. So this is example 3. Let's see example 4. Example 4 ni huyu anasema expectation of x ni 5, find the value of mu na huyu. So sisi tunajua kwamba expectation of x ni sawa na mu. Kwa hiyo mu itakuwa sawa na nini? 5. Kipengele cha kwanza cha swali tayari, bado huyu. Kipengele cha pili sasa tutatumia tu hii formula hii, anasema mu power x e power negative mu over x factorial. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mu ni 5 power 2 e power negative 5 over 2 factorial. So if you use your calculator, what do you get? You get ni sawa na 0.0842. Yeah, so this is example 4. Example 4, the answer is 0.0842. Let me say see you in the next tutorial.